Anasema baadaye Gideoni akaamua sasa, chukua watu 10. Akachagua miongoni mwao marafiki zake, watu wa karibu. Akachukua watu 10. Akaambia sasa, jamani, kuvunja madhabahu hiyo mzee saizi mchana ni vigumu sana. Kwa nini? Kwa sababu inalindwa. Lakini pia kumbuka mzee ana majeshi. Na sio hivyo tu, kumbuka pia mzee ni mtu mkubwa. Na watu pia wanaamini madhabahu hii iliyoko mahali hapa, wanaijua ina nguvu yake. Ina nguvu ya Mungu huyo ambaye wanamjua wao, lakini si Mungu wa kweli. Tupo sawa? Kwa hiyo anaambia sasa Gideoni, watu akaambia marafiki, jamani, tusiende mchana, tuende usiku. Ukisoma ndio huko chini, baadaye wakaenda usiku, wakaivunja madhabahu ya baba yao. Kumbuka aliyekuwa anaifanya madhabahu kuwa hai ni baba yao. Kuna watu mko mahali hapa, lakini kule kwenu vijijini wazee wako wako hai, wanazidi kumwagilia maji kwenye madhabahu ya kichawi. Wako mjini hapa, ile roho ya maskini. Na sote kumbuka, watu wanapoishiwa huwa wakae mjini, wanaenda wapi? Amnijibu eh? Watu wanapoishiwa wanaenda wapi? Wakati una fedha unakaa wapi? Jamani, sauti hata hamna. Kwa hiyo kule kijijini kwenu watu wanafanya matambiko, wanamwagilizia maji, wanatoa sadaka, wanapeleka ng'ombe, wanapeleka mbuzi, kila baada ya miezi kadhaa wanachinja, wanagawa nyama. Wewe hujui, wako town hapo. Na unashangaa kuna wakati fulani wakishamaliza sadaka zao, kuna wakati watoe sadaka, unakuwa na kafueni fulani, unapiga hatua fulani, unasogea sogea. Kama ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, watu wanaongezeka kanisani. Kama ulikuwa ni mwimbaji, upako unaongezeka. Kama ulikuwa nini, fedha inakuwa kwa juu yako. Kwa unashangaa wakati wao hawana matambiko, at least kuna kuwa na nini na kanguvu ka kupiga hatua. Lakini siku akisema tu anakwenda kuchinja, ghafla madeni, ghafla wamepata ajali, ghafla watoto wanaumwa sana, ghafla wamelazwa. Ile fedha ya kusanya ujenge nyumba yote inakwenda kuuguza. Ile fedha ikishaisha, watoto wasipote. Ndio maana wakati tu walipokuwa wanavuna tu, wanakwenda kutoa sadaka. Wakitoa sadaka kule Wamidiani wanajua, wanakuja. Wakishakuja wanakuta wote wamejawa na hofu na mashaka, hawajiamini, hawajikubali, kila mtu amejificha. Kwa nini? Tayari wao wenyewe wameshafanya miungu kuwa na nguvu tena upya. Baada ya chakula ikishaisha, kuna mwanasheria mmoja anaambia sasa, baba, kesi ni nyingi kwa sababu ya watu wafaje, wamevuna. Wamevuna eh? Anaambia wamevuna sasa hivi kesi ni nyingi mno. Kwa hiyo inabidi wawe busy sana serikalini kwa sababu ya busy wa kesi. Wanaifanya miungu kuwa vilivyokufa vinafufuka. Na wakati ambao sasa wanakwenda kuloga, wanapeleka mali zao, wanapeleka sadaka kwa waganga kienyeji ili kuua mtu anayezuia shamba lake. Alafu upo kanisani. Na kitu kibaya zaidi, hata Bible hauna. Mbaya zaidi, kuomba huombi. Hatari zaidi, hata muda wa kulala Mungu hauna. Na kitu hatari kuliko chochote kile, kanisani pia hauwai. Kingine kibaya zaidi pia, wewe mwenyewe huna muda wa kuomba na familia yako. Hata hawa ambao unaishi nao pamoja. Siku ikatoka mkishana pamoja, siku ya pili yake hamko pamoja, mnapishana. Kwa siku mnalala kivyake vyake. Hamuombi tena. Mlikuwa na tabia za kukaa na kusema hebu soma ndio andiko hili, lasemaje, wewe unafikiria andiko hili, wewe unaona andiko hili, lini linafundisha nini? Asema huyu viki, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Ghafla ile hali inatoweka. Ndio maana ukichunguza sana, asilimia kubwa watu wa Mungu tulipo kanisani, tuna wakati tunakuwa tuko kiroho sana, kuna wakati tuko chini sana. Kanuna. Na kuna wakati unajikuta hata hapo kwenda kanisani una ni wakati wenzako wanashia kuni, wanapika vya kwao, wanachemsha vya kwao. Unafikiria ni ukija kanisani unakereka, hasira, umejaa, umenuna, umebaka pishi la ubwabwa, yani ujielewe. Na ukija wengine ghafla unapata wewe usingizi unalala kanisani. Unafikiri kawaida. Madhabahu ya baba yako inafanya kazi. Ndio maana ile nikwambia, jambo la kwanza ili usaidie nchi nzima, kashirike kwanza madhabahu ya kwenu. Kuna wakati shafundisha nikwambia hivi, jamani hivi, ili uwe salama, usianze kuiombea nchi ya Tanzania. Wenyewe upako ulionao ni wa kijiko. Haujafika hata kwenye kikombe.
Unaweza kuombea nchi, unaweza kuombea ukoo mzima, wakati upako ulionao hata mwenyewe binafsi hauwezi kukulinda. Ili Gideoni aweze kujiona na kujikubali, Mungu anamwambia cha kwanza, nataka ushughulike kwanza na madhabahu yako mzazi. Ukiweza kupindua mzazi, hii ni amri ya kijeshi. Maisha anapoapishwa huwa haangalii baba yake ni jeshi, kila kitu ni jeshi. Ndugu yake kwa sawa, wako maskari nani? Ndugu yako ni nani? Mwana, si ndio? Itakuwa jeshi ni nini huko huko. Yaani vitu vyako vyote. Mama yako akizingua weka ndani. Baba yako akizingua weka ndani. Mtoto wako akizingua weka ndani. Umeshakula kiapo tayari. Anaambia sasa ili uwe salama, uwe salama Gideon. Na cha kwanza shughulika na madhabahu. Babako anataweza mara mara na kudhoofisha miili yenu, kudhoofisha roho zenu. Kwa hiyo mko hapa town, lakini roho ya kijana kutafuta usiku mchana. Mwenye muda mwingi ukasi na unaanza bora nikalime. Bora nikalime. BIASHARA mimi siwezi. Ukifanya biashara inakuwa kwa wakati kuchemsha vya kwao inashuka.